Welcome to Mapunjo Forum. Ni jukwaa linalohusika na masuala ya utoaji elimu ya ujasiriamali, uwekezaji na masuala ya uongozi. Kwa jina naitwa George Mapunjo, ndiye mwenyekiti wa Mapunjo Forum. Hapa nilipo nipo kijiji kinachoitwa Chome katika wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Ni wilaya ambayo imebarikiwa kwa vitu vingi sana. Kwa kwanza, naweza nikasema kwamba katika suala la uwekezaji, swala la kilimo ndio linatiliwa mkazo sana katika kijiji cha Chome. Ni kilimo ambacho zinatofautiana aina za mazao ambayo wanalima. Zao kubwa ambalo linategemea katika wilaya ya Same ni katika kijiji cha Chome, wilaya ya Same, ni swala la mahindi, viazi pamoja na ndizi. Ndio mazao ambayo yanastawi kwa kiasi kikubwa sana katika kijiji cha Chome. Hali kadhalika, ukiachana na mazao haya, ukiangalia hali ya udongo, ni udongo ambao una mbolea kwa kiasi kikubwa sana, ambao mazao kama haya yanastawi kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni kitu cha kwanza, swala la kilimo. Lakini kitu cha pili ni swala la hali ya hewa. Hali ya hewa katika kijiji cha Chome ni nzuri sana, ambayo inasababisha watu wengi wakipende kijiji na waweze kuishi. Kama unavyoona, tuna milima ya kutosha ambayo inaleta mvua kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia ndio inaleta hadhi ya eneo letu eneo kwamba ni kijiji kizuri katika swala la kuishi. Lakini pia kuna bonde ambalo kwa kiasi kikubwa sana linatumika katika swala la kilimo. Ni bonde maarufu sana linaitwa Chago. Mazao ya kila namna yanastawi, lakini pia ni mazao ya msimu mzima wa mwaka yanastawi. Pamoja na masuala haya, lakini pia tunao mlima maarufu sana unaitwa Shengena. Ni mlima ambao madini tofauti tofauti yanapatikana, lakini madini maarufu sana ni dhahabu ambayo inapatikana katika mlima huo Shengena. Pamoja na mlima Shengena, lakini pia swala la masoko, watu wengi, wafanyabiashara wengi wanakuja katika kijiji cha Chome kutafuta mazao na kwenda kuyasafisha kwa ajili ya kwenda kuuza nje ya Chome, hususani katika wilaya ya Moshi, lakini pamoja na mkoa wa Arusha. Mazao mengi wanategemea katika kijiji cha Chome na kijiji ambacho kinategemea sana katika swala la kilimo. Kwa hiyo kwa kumalizia, naweza nikasema kwamba karibuni katika kijiji cha Chome, watu wanaopenda kuwekeza katika kilimo, lakini pia katika swala la utalii ambao mlima Shengena kama nilivyosema awali unatoa madini tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wanaopenda masuala ya utalii, watu wanaopenda masuala ya utalii, lakini pia watu wanaopenda masuala ya kilimo, tunawashauri waje katika kijiji cha Chome waje kuwekeza. Naamini kwamba wataona manufaa yake kutokana na hali kama hiyo. Asanteni kwa kunisikiliza.